Karibu mwana michezo, ni kupitishe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa ni rasmi, mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua kukosa mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Mamelodi Sundowns hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, ambapo mchezo utafanyika saa 3 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia Pacome Zouzoua ambacho kinaendelea juu yake ni kwamba hata yale mazoezi ya ujumla kwa timu hakuwepo. Hii inaashiria kwamba hayupo kwenye mpango wa mwalimu, na video zilizotufikia mpaka sasa ni Pacome Zouzoua kufanya mazoezi yake binafsi. Hii inaonyesha asilimia zote Pacome Zouzoua bado hana match fitness na anaitafuta mdogo mdogo, licha ya Young Africans kuweka matumaini makubwa kama Pacome angekuwepo huenda ushindi ungekuwa kwao. Taarifa zilizotufikia kwa uhakika zaidi, ambaye anatarajia kuwepo kwenye mchezo wa leo kama mwalimu anampanga ni Khalid Aucho Zeteke na Atulo Kwasiao. Wote hao wanajidhihirisha asilimia zote wakiwa fiti, lakini Pacome Zouzoua bado hali yake ya kiafya haiko salama. Unaweza kutuandikia kwenye comment section, je, Young Africans bila Pacome ishatoboa? Nikukumbushe tu michezo miwili ya nyuma Young Africans baada ya kumkosa Pacome ni dhidi ya Azam FC wakafa katika dimba la Benjamin Mkapa 2-1, lakini mchezo uliofuata ni dhidi ya Mamelodi katika dimba la Benjamin Mkapa wakamkosa pia Pacome, mchezo ukaisha kwa sare ya bila bila. Unaweza kutuandikia kwenye comment section, je, Young Africans na Pacome Zouzoua ndio kitu ambacho kinaifanya mnara wa 5G kuendelea kusimikwa? Mimi naitwa Ismail Mshana, endelea kusalia nasi.